Kwa jina naitwa Pembe, natokea mfanyakazi wa Coco Beach Miogo. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza. Kwanza tukushukuru sana kwa sababu umepewa upeo na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hatujawaza kufikiri kama sasa hivi tutapoa kiasi hichi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kokote ulipo Mwenyezi Mungu akusimamie kwa yote. Sisi vijana wako wa Coco Beach tumekuomba sana kama sehemu zingine wasaidie, kwa sababu sisi tusaidia beach. Sasa hivi tuna enjoy, tunaingia hapa kama nyumbani muda wote masaa 24, hatusimamishwi na hatuulizwi kwa chochote kwa sababu ndio bichi yetu. Naomba hata vijana wengine waliokopo mtaani, kuna sehemu nyingine za kufanya biashara, kazi, wapate changamoto waende wakafanya biashara, kwa sababu umetupa moyo, umetupa tufanye kazi na umetuonyesha njia za kazi. Sasa kuliko hata watu wa mtaani, kwa sababu zamani tulikuwa tunaingia bichi kaa tunaiba hapa. Unaingia saa ngapi mama unamkimbia, unamuogopa mgambo. Nashukuru kwa hiyo. Sasa hivi tupo vizuri, tuna enjoy kwa kifupi. Tukija bichi hapa, ndugu zetu wanatutembelea na sisi wenyewe tupo hapa tuna enjoy. Bwana Mheshimiwa Rais, tunaomba utujalie sisi waja wadogo zako, tuongoze tena miaka mitano, tuongoze tena miaka mitano ili utupe tena mambo mazuri na utuongoze pale ulipoishia, uongoze kufika zaidi. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kokote unaposikia ombi hili, tuongoze kutuboreshea bichi yetu. Sawa, kwa sababu bichi iwe kama sehemu zinginezo, yani hiyo bichi iwe shwari. Mtu anapoingia na kutoka nyumbani akija bichi, anajua anakuja kuenjoy, anakuja kula muhogo mzuri, mshikaki, mazingira yote masafi. Tumejidhibiti kwa sababu swala la wizi sasa hivi limepungua. Sisi wenyewe ndio wapambanaji mpaka tunafikia hapa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, tuboreshe bichi yetu iwe nzuri, iwe tamu. Tunakupa tena miaka mitano, wewe na diwani na mbunge, au tunawapa kula zetu sisi wote wa hapa bichi, asilimia wote tunaenda kujitolea kumpa kula Mheshimiwa Rais na Gwajima, kwa sababu mzee Gwajima unajua mzee wa upako, kokote unasimama kwa kuongea hakuna mtoto anakufikia, yaani hakuna, kwa sababu una state unawanga wote tunajua wanavyokimbia sasa hivi, yaani wote wanajua jinsi gani wanavyokimbia, jinsi kusimama.
Wachawi wameisha. Hata wanga watapungua wilaya Kinondoni. Mzee Gwajima tena mzee upako.
Yaani ukisimama tuseme wote vidude vyote vinakimbia kimbia.
Na uchumi utainuka, na uchumi utakuwa.
Tunakuomba Gwajima, simamia hapo hapo, kaza hapo hapo, usiachie hata ncha, kwa sababu wewe tunakutegemea, kwa sababu ndio mwokovu, kwa sababu ushapewa upako na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kama unaweza kuwatumisha watu, na sisi tunatutumisha yote.
Na hekima anayo.
Sisi tunakupa Bwana jimbo letu, utusimamie.
Kura zako.
Tunakupa, ni tunaamka asubuhi tunaenda kukuangalia wewe tu, hakuna mwingine, hatumpi mtu yoyote. Mheshimiwa diwani, unasikia sisi wadogo zako tunalalamika huku.
Lucas diwani wetu, Lucas umepita.
Lucas diwani wetu Lucas umepita, naomba tupambanie.
Gwajima umepita.
So unatoka hapo tena mwenzetu unakuwa mali, sisi tunakupambania wewe na sisi tupe moyo.
Anko Magu umepenya.
Na kuja uje ututembelee, sisi ndugu zako.